Ya mwisho, nimeona huyu Kasongo akijigamba, "Oh, iko watu wananitisha mimi. Oh, mimi ni rais wa Kenya. Oh, wanatisha nani? Watajua mimi ni rais." Huyu mtu ni mwoga, hujaona? Jana alikuwa Mandera anajigamba, "Oh, kuna watu wananitisha, mimi ni rais, watanipeleka wapi? Watajua mimi ni rais wa Kenya." Akiongea namna hiyo, baluni ikapasuka. Kasongo akatoka mbio, anajikojolea, anatoroka. Hiyo mtu ni mwoga, si mwoga? Ni bure, si bure? Sasa wewe Kasongo, hapo Mandera, unasikia tu baluni imepasuka, sauti tu ya baluni, karibu unagonga watu, unatoroka, karibu vunjika mguu, karibu unajikojolea, alafu unasema ati wewe mwanaume huwezi tishwa. Sasa ni muoga, si muoga? Sasa ati Kasongo anasema ati vile tumemalizana na wasaliti hapa mlimani, ati atatuma Soprano amsaidie. Hii Soprano ni mtu bure, ni mtu ya yesa. Ati ni mtu ya nini? Akiambiwa chochote na Ruto anasema, "Wewe Soprano, wewe Soprano, kuja hapa. Hii vijana wa Gen Z wananisumbua, wananikosea heshima, wananichora nikiwa kwa jeneza. Hiyo maneno mimi sitaki. Wewe Soprano, rokota hii vijana yote, fanya abduction, wapige risasi, waue, wawache kunisumbua." Yesa ni bure, si bure? Yesa ni bure.
Welcome back, ladies and gentlemen, and thank you very much, guys, for your greatest support. Now, fellow Kenyans, it's a very wonderful evening, Sunday night. I think it's around 9 something that we are doing this video. And let me just appreciate you for the great work that you are doing as far as Bonita Media's growth is concerned. And if politics is what you love the most, then you are in the right place. The only thing that you need to do, just click the subscribe button. You can as well like, you can share, drop me your comment in the comment section. Tell me what you think and where exactly you are watching this video from. If you're in the country, I normally say that you can tell me which county number, which county, you just don't be the number of the county where you're watching this video from. And if you're outside, it's also good tell me which country, either the code or the flag of the country where you are will also do, and I will appreciate the work that you are doing. Now, fellow Kenyans, as you get into this discussion, I would like to start by saying this, that I do believe, and I will still continue having this in mind, and I'll keep on telling you this until the end, that the problems that we have right now, the problem that we have right now was caused by the church. Not all churches, but very few churches. And by the way, talking about church, you know, we can't generalize churches, by the way. Let's be honest. We can't generalize churches that churches are wrong or churches are bad or churches condone the politicians or politics in the churches. Have you ever seen politicians going to Catholic Church to talk about politics? Kwa kanisa la Katoliki. Have you ever seen politicians wanaenda Catholic churches alafu wanapewa nafasi wanazungumza? I don't know, maybe I'm the one that has, I've never noticed that. I've noticed that, by the way, hakuna mwanasiasa mwenye anaendaga Catholic Church na anapewa nafasi anazungumza. If there is, maybe you can tell me in the comment section, the Boni, kuna hii Catholic Church iko mahali fulani. Na hii Catholic Church wanasiasa wanaendaga na wanapewa nafasi wanazungumza. According to me, I know there is not. There is no Catholic Church that can accept politicians to talk, to speak. Do you know why? Because Catholic churches are independent. Catholic huwa hazitegemei harambee za wanasiasa ndio wazijenge. That is why ukijaribu kuangalia, not that I'm praising them, but I'm just saying this is a fact that everybody knows. Of course, Catholic is the mother church of all of these churches. Catholic churches zimejengwa If you look at the way Catholic churches zimejengwa, it's on another. So that is why they cannot give, they don't give these politicians chance to come and make noise in their churches. They know the reasons. We don't know. But that aside, the reasons why I brought that scenario, that thing, is because of the statement that was made by Kiengei today. Kiengei is saying that we are in a democratic country. Yes, we know that. And that bado wataenda State House. Imagine that is a church leader, a church, a bishop saying that State House wataenda na kama ni pesa watakula. Just is just trying to justify the fact that people are against Wakorino who went to State House. That is why he's saying that yeye
Ũguo ũrĩa ũngĩ Tucemanie irebe-inĩ andũ mageka ũrĩa moĩ.
Kabisa. Kabisa.
Na mũtige gũtwenderia guoya.
Epo hapo.
We are democratically Republic of Kenya children and we know our right. Tigai gũtinda mũgĩtua inyuĩ nĩ mũbatiĩ gũtũruma, ithuĩ tũbatiĩ kũmũruma.
Yes.
Na kuma ũmũthĩ niĩ mũndũ nĩ anjikie kara iniũrũ.
Sema tena.
Are we together? Tigai gũtinda mũgĩtwendagĩria guoya atĩ inyuĩ mũbatiĩ gũtwarĩria, ithuĩ tũtibatiĩ kũmũtwarĩria. Gũtirĩ mũndũ wĩ monopoly ya opinion. We also have opinion.
Waambie.
Mwana Akorino State House mũrenda ĩthio nĩ ngoima nĩ mathiĩ na maine na matungate Ngai ya bũrũri wao.
Yes.
Ningĩ Karangũ no aciana ndakanaingĩre State House arĩa aingĩrage tuo gũkũ nguru akoima. Mũndũ atwarwo nene-inĩ tweraga Ngai tũkiuma gĩcagi twathiĩ Nairobi ũkareka tũikaranĩre itĩ imwe na kĩ tũtiaugaga nene ũyũ twaugaga anene nĩ mwanyita na kau nĩ njũĩ nĩ gegwĩka atĩa gegũturethi and I'm okay and I.
But now, fellow Kenyans, before we get deeper into this discussion, or before we talk about what I want us to talk about, to the Bonita Media community and family, we had a project which we did last time. It was a successful one, as you can see down here. But then the director had a request. The director was saying that the government is planning to go and do the inspection. They had been alerted. And she was like, you know, the government, they only tell us wanakuja inspection, but they don't give us anything. And sometimes unakuja napata kwamba wakikuja wanaanza kutugombeza, mara sijui nini, they're going to shut this place down, wanaenda kufunga hapa kama hatuwezi tuka maintain usafi ya watoto. So she was requesting that kama tunaweza jitolea at least tuwapaki rangi. Remember we did the food part. Actually hiyo ya chakula ilikuwa mzuri sana. Na walifurahia. They really appreciated when the people that participated kwa hiyo mambo hiyo, the first part that we had ya chakula and all that. Thank you, thank you. God bless you for the great work that you did, guys. You can see the work of your hand. This is what you did. Now to the second one now ni mambo na kununua rangi. Tunataka tununue rangi kwa sababu aliomba tununue rangi tuende tupake kwa penye watoto wanalala, tunaita tu dormitory penye watoto wanakula, tuipake tu all round. I think rangi tukinunua ile 20, those 20 liters, 20 liters tukinunua nne because alisema ni kuna blue and then I think ni cream white if I'm not wrong. Hiyo color ya background yangu, if you can see the I think you are seeing the background. I think those will be enough. Mbili mbili za blue na mbili za, how do we call it, na hiyo ya cream white. Na nimejaribu kuangalia angalia nikaulizia, I think rangi moja cost something like, I think it's 6 to 8,000 if I'm not wrong. Hiyo ni rangi moja. So tuseme kwa mfano tupige tu na 8,000. So hiyo ni 20, I'm talking about 20 liters, not 10 liters. I'm talking about 20 liters. So tukijaribu kupiga na siku nne, ikiwa ni tukipiga na 8000 zikiwa ni nne, that is basically 32,000. Na tukipiga na elfu saba, saba mia, tupige tu na 7,000, tupige na 7,000, that is basically 28,000. So I'm just asking, I'm just requesting. Yes, it's a burden, and you know, one person cannot carry it. And of course, we all know what this means.
We play part in this, we help these kids, tujaribu tu tuweke wakae mahali pazuri, mahali pasafi. So just use the number on the screen, and then after that, I know that all is going to be well, fellow Kenyans. We support these kids. They are not our brothers, our sisters, but let's assume that now sisi ndio tuko hapo. Some of us grew up under the care, not, wengine wetu hatukulelewa na wazazi, the biological parents, tulilelewa na watu wengine. Najua pengine ulilelewa na mtu mwingine, hukulelewa na wazazi, so you know the pain of not growing up under the care of a biological parent. There are some things that you miss. Of course, when nikisema hivyo, I think you all understand. So please, let's try as much as we can to do that. We tusaidia watoto, and I know that all is going to be well. You know, Kiengei, sijui, you know, once you're a comedian, let me just use this word, that comedy and comedy church, comedy pastoral and what? And politics. I don't know kama huwa zinaendana. Pengine ufanye comedy na politics, lakini huwezi fanya hizi vitu huwezi mix nazo priesthood na ufaulu. That is why unakuja ulipata there's a time that I'm sorry to mention this, but this one is a good example. I think it's a good example. Sometimes we learn from mistakes that had been made previously by some people. Who remembers when Bishop Mwiru wanted to vie for the presidency? What happened? I don't want to talk much about that. So Bishop Kiengei is trying to tell us that nyinyi ni wajinga, hamtatukataza kwenda State House. Sisi lazima tuenda State House, na lazima tutakula pesa. Huyu jamaa naona ile wave yenye kina Sifuna wako nayo. No, tuseme tu kweli. You know, today Sifuna was in Nakuru. This is the second story. Sifuna was in Nakuru together with his Linda Wananchi Brigade. Na kuna jambo ambalo nilinotice. I've noticed that Linda Ground, the other Linda Ground imebaki ya Oburu na Gladys Wanga kuita press. Hiyo ndo kazi wamebaki nayo. But Linda Wananchi, do you know why I said this? Nilisema hapa hili jambo hapa awali kabla tujaingia kwa mambo mengi sana, but it was like, you know, kuna watu walikuwa wanajaribu kuniambia one, two, three things. This is the thing. I say that one thing is happening, and the reason why unakuja napata kwamba Edwin Sifuna, Babu Owino, Orengo, Osotsi and Caleb Amisi are loved by the people is because they know how to relate with this young generation. Hii generation ya sahii haitaki kifua. Ai, no. No, tuseme tu kweli. This generation haitaki kifua. So wewe ukija na unajua wewe ni mtu wa kifua, itabidi wasamehe. Na itabidi uondoke, uachane nayo kabisa, because you'll not succeed. That is what people like Gladys Wanga, Oburu Odinga are trying to do. That, you know, we are the bosses. You know, we are the ones who are here. I've heard Oburu Odinga trying to tarnish Sifuna's name by saying that Raila Odinga never loved Sifuna. If Raila Odinga never loved Sifuna, then why is it that Sifuna maintained to become the SG of ODM during the Raila Amolo Odinga's tenure up to the point that Raila Odinga passed on? Raila never complained about Sifuna. What he said is that Sifuna has the right to talk. And any moment Sifuna speaks, Sifuna speaks on behalf of the party.
When he landed, when there was trouble, came down to Africa. So we must praise him. Praise him in an African way.
Oburu hawezi. Jana Kisumu, kwa sababu Oburu hawezi. Sasa Orengo is the acting party leader of ODM.
Aendelee, siendelee? Tuendelee, tusiendelee? Nakuru oye! Sasa kwa heshima kubwa nataka mkaribishe kijana mdogo sana, mbunge wa Embakasi East, Mheshimiwa Babu Owino, atuletee wabunge wenzake.
Heshima kubwa kwa ndugu yangu Sifuna, Mheshimiwa Governor, Council Orengo, Mheshimiwa Osotsi, Mheshimiwa Babu na waheshimiwa wengine. Nataka kuchukua nafasi hii kusema karibu sana Nakuru, na nasi tuko ngangari kuombea taifa hili. Kama vile mmeambiwa, naitwa Reverend Sikuku. Mimi ni mzaliwa wa Bungoma. Huyu Sifuna tumekuwa tuna yeye huko Bungoma. Hatukujua nyota itang'aa hivi, but nyota imeng'aa.
So what really happened? What again? What happened again? No, what happened? That is the question. What happened? What happened? I'm just trying to ask questions. I'm just trying to ask myself these questions here and there. That why is it that it's normally very easy for these people to find excuses? Yes, washajua kwamba wako kwa shida, washajua kwamba kuna shida mahali. But you find out that what is happening is that wanajaribu kutafuta loopholes. They're trying to look for loopholes. How can we do this? How are we going to do this? Let's try to blame the other person. Let's try to show people that sisi ni wazuri kuliko ile mwingine ama kuliko wale wengine. But kusema ukweli, this one, it won't make it. They won't succeed with this. Well, I don't know. Just look at these photos, the way Edwin Sifuna and his team pull crowds in Nakuru. Kihika alisema kwamba wasikanyage, si wamekanyaga. Na najua wakienda Kisumu, wanaenda Kisumu next week. Oh, sijui sasa watu wa Kisumu watasema nini. You know, the good thing is, it's not about war, it's not about battle, it's not about physical battle. Kila mtu auze sera zake. Mi husema kitu kimoja kwamba if you feel like you have content, if you really feel like, you know, you unajiamini, you can sell, then just sell your politics peacefully. Just sell your part. We uza tu, we jiuze tu kiroho safi. Usiangalie mambo mengine, we jiuze tu roho safi. Hii mambo mengine itakuja kufuata baadaye. You understand? Anyway, I would like to know what you think at the comment section. But hii ya Kiengei imeniguza na najua kwamba maGen Zs wameiona na wanasikiza, they're going to react. So I'm just waiting for the reaction that is going to come from the Gen Zs and fellow millennials who are very much strict on anything that is being said by these people, because they are the cause of the problems that we are facing or we are undergoing on right now. I would like to know what you think, and please don't forget to drop me the place where you are at the comment section.